Nikusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kunisikiliza. Leo nataka nikufundishe kitu kitakachoweza kukusaidia. Leo tuna topic inasema haya mambo makuu manne yamekuwa yakikufanya maskini au yakileta matatizo ya kifedha kwenye maisha yako kwa sababu umetaka mwenyewe. Kuna vitu tunafanya kwenye maisha vitatupotezea uchumi wetu na vitatufanya tuzidi kuwa wahitaji. Kumbuka maandiko anasema fedha ni jawabu ya mambo yote, lakini pia Mungu tunapomtegemea anaweza kutupa nguvu ya kupata utajiri, na utajiri wa Mungu utajirisha, au baraka za Mungu utajirisha, wala hazichangamani na huzuni ndani yake, ukisoma Mithali 10:22. Lakini pia mtu afanikiwapo asijisifu kwamba nguvu zake ndo zimempa utajiri, bali Bwana ndiye anayetupa nguvu za kupata utajiri. Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 18. Lakini fedha na dhahabu vyote ni mali ya Bwana. Soma kitabu cha Hagai 2 mstari ule wa 6 mpaka wa 9. Lakini pia Mungu anaweza kutupa hazina za gizani na mali za mahali pasiri palipojificha, Isaya 45 mstari wa 3. Lakini yote kwa yote, anayekuwa mwaminifu kwenye kitu kidogo, Mungu atamwamini kwa kikubwa. Kwa hiyo nataka leo anza kutafakari. Kama unafanya haya, yaache haraka sana, kwa sababu yatakufanya maskini kwa kutaka mwenyewe. Kwanza ni kutaka kuoneshwa kwamba wewe hushindwi chochote. Huwezi ukashindwa chochote. Kwa hiyo unatumia fedha ili watu waone, watu wakusifie. Hilo ni jambo ambalo litakufanya maskini milele. Lakini cha pili, umekuwa mwema kupitiliza. Ni kweli unaweza kusaidia, lakini si kupita unavyoweza. Maandiko anasema tuwapende majirani zetu na ndugu zetu kama nafsi zetu. Kwa hiyo nafsi yako na ya ndugu yako, sasa usivuke mipaka. Kuna watu kwa sababu ya kutoa kupita wanavyoweza wamekuwa maskini. Mungu yeye ndo anaweza atoe zaidi ya chochote kile. Kwa mfano, anasema kwa jinsi hiyo Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee. Wewe huwezi ukamtoa mtoto wako, wewe huwezi ukatoa damu yako. Kwa hiyo kuna vitu sisi ni wanadamu tunamtegemea Mungu, kwa lazima tutoe kadiri ya uwezo Mungu atakavyotuwezesha, ila si kwa kufanya ili kujionesha. Lakini cha tatu ni kuwakopesha watu ambao ni wasumbufu, kuwadhamini watu ambao ni wasumbufu. Usifanye dhamana wala usitoe dhamana. Kuna watu wamefanya hivyo, lakini Biblia inakataza. Lakini mwisho kabisa ni kuchangia labda kwenye sherehe au kwenye kitu chochote zaidi ya wewe unavyoweza. Inawezekana unachangia zaidi ya unavyoweza, ni kwenye sherehe, ni kwenye nini, vitu vyovyote ambavyo vinahusu michango, labda ni kanisani, ili mradi watu wakuone, watu wakusifie, watu wakushukuru. Haya yote sawa unaweza kuyapata, lakini baadaye utaanza kujuta na kuumia. Sasa wengi wamekuwa pia wakileta migogoro kwenye ndoa zao kwa sababu huyu mume anafanya hivi, mke anafanya hivi, inaleta shida. Lakini pia wengine wamepata changamoto ya kifedha na wameanza kuwa maskini kwa sababu ya kutaka kujionesha na kutaka sifa. Sasa haya yote usipoyazingatia, utajikuta kila wakati unakuwa ni mhanga wa kifedha. Kumbuka, kutafuta fedha ni ngumu, lakini kupoteza fedha ni rahisi. Kumbuka, kujenga tabia ni ngumu, lakini kubomoa tabia nzuri ni rahisi. Kumbuka, kupata na kuongezeka ni rahisi, ni ngumu, lakini kubomoa ni rahisi. Kujenga nyumba ni ngumu, lakini kubomoa ni rahisi. Kwa hiyo angalia, chunguza na tafakari juu ya haya yanayokufundisha ili usije ukawa mhanga. Nawapenda. God bless you. Thank you for watching.